Amina Mwandagasya.
Ndimi ndiye Isaya Benson Mwakilembe, tupo huku huku tuliko sisi Mwakilembe, tupo.
Naam. Sawa. Maandamano yaliendelea Kenya jana, si ndio?
Jana maandamano Kenya yaliendelea kama unavyozungumza.
Eh.
Ni kweli kabisa kwamba maandamano jana Kenya yaliendelea, na kilichosababisha maandamano Kenya kuendelea,
Mhm.
kuna kitu kimoja kwa sisi ambao tunajaribu kuangalia, wanasemaga karma.
Yes.
Ndugu yangu Joshua Kimbe ameniambia kwamba wakati mwingine mambo ya watu wengine ukiona wanateketea ama wanamalizana au wanaangamia, usione sana huruma na usiwe na wasiwasi sana, kwa sababu inakuwa hiyo ni kana kwamba ni karma yao inaendelea kuwatafuna.
Mhm.
Ukiangalia hata mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya, mwalimu neno la Mungu, sio mambo ya mwaka huu, sio mambo ya mwaka jana, ni kile ambacho amekuwa kikipanda kwa kipindi kirefu.
Mm.
Mauaji nchini Kenya sio ya mwaka huu, sio ya mwaka jana, wamekuwa wakifanyana hujuma na dhuluma ya kuuana kwa kipindi kirefu. Swala hilo limeendelea kuwepo nchini Kenya kwa kipindi kirefu na mpaka sasa hivi linawasumbua kwa sababu hiyo hali ya kupigana pigana risasi, kukamatana, kuanda, wameipanda wao muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia karma inaendelea kuwatafuna Wakenya, ndio maana taratibu sana wanaenda taratibu, wanavuka stage.
Mhm.
Utakumbuka mwaka 2007 watu karibia 1000 Mwakilembe waliuawa hapo nchini Kenya, 1000 2007, lakini maana naona bado hawakujifunza kupitia historia, wakaona bado waendelee, bado hawajifunzi. Hata unapoangalia Kongo Mwakilembe hivyo hivyo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo naomba rudi kwenye mada sasa, usije maana ulishaanza kuniangalia. Iko hivi,
naanza kukuangalia vibaya kwa sababu sasa
waandishi wa habari nchini Kenya waliandamana jana,
haya.
kwa sababu hata wao wenyewe pia wanafanya majukumu yao. Najua Mwakilembe, katika vurugu ya aina yoyote ile, yawe ni maandamano, iwe ni migomo, viwe ni vita, uruhusiwi kuwashambulia waandamanaji,
Mm. Mhm.
hauruhusiwi kuwashambulia pia waandishi wa habari. Any kind of peaceful demonstrations hutaki kutumia nguvu kubwa sana dhidi ya hao watu.
Mm.
Mtu yoyote ambaye ni hajashika silaha, hajashika panga, hajashika kitu chochote kile hatarishi, huyo mtu anaandamana, ni maandamano ya amani.
Mhm. Mm.
Kwa kifupi, huruhusiwi wewe kumdhuru huyo mtu, kumpiga huyo mtu, au kumteka huyo mtu, ama kumfanya jambo lolote lile ambalo halieleweki kwa huyo mtu. Cha ajabu, waandamanaji wa Kenya waliandamana ndio, na wahuni walikuwepo huko ndani, kwa sababu katika msafara huo huo wanasema usisahau kwamba kenge huwa wamo, na kenge ndio walikuwa na vurugu sana kuliko kawaida.
Mm.
Ni msemo ule ule kwamba kwenye msafara, kwenye msako wa nyani, njebele pia huwa haponi kwenye msako wa nyani.
Mm.
Katika vita ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati, mwalimu neno la Mungu, tunachukua mfano kama ni case study ya Kenya.
Mhm.
Case study ya Kenya ni pale Mashariki ya Kati
Mm.
ambapo waandishi wa habari karibia 80 mpaka sasa wamekwisha uawa. Waandishi wa habari 80 wamekwisha uawa hapo Mashariki ya Kati, wengi wakiwa kutoka Al Jazeera.
Mhm.
Sio tu waandishi wa habari 80 wameuawa, mpaka watu wanaojihusisha na utoaji wa misaada, Msalaba Mwekundu pia wameuawa, mpaka wafanyakazi wa Umoja wa Kimataifa pia wameuawa,
Mm. Mm.
mpaka mateka pia wameuawa Mashariki ya Kati. Taratibu na sheria za Umoja wa Kimataifa, UN Convention ya mwaka 1945, 47, 46, 47, marekebisho yake mpaka mwaka 1984, waandishi wa habari ni watu wa kulindwa sana.
Mhm.
Hawatakiwi kunyanyaswa, hawatakiwi kupigwa ama kuteswa ama kutekwa ama kufanyiwa uhuni wowote ule, isipokuwa wanatakiwa wawe walindwe, manake to be protected.
Mhm. Mhm.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa miaka ya karibuni, utakumbuka tangu vita vya Iraq tulishuhudia pia waandishi wa habari wengi sana kuuawa.
Mm.
Watu wamekuwa hawaheshimu tena waandishi wa habari.
Ndio.
Ndio maana katika vita ambavyo vinaendelea nchini Urusi, kati ya Urusi na Ukraine, Urusi alipiga marufuku waandishi wa habari kuwepo katika upande wa front line, walipigwa marufuku.
Eh.
Na wewe katika vita ambavyo vimeokoa maisha ya watu wengi sana waandishi wa habari, basi ni vita vya Urusi na Ukraine, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Lakini Kenya imekuwa tofauti. Au imekuwa tofauti ya kwamba unajua Mwakilembe, waandishi wa habari wa Kenya wanafanya kazi yao, na wale waandishi wa habari wa Kenya unasikia kuna wengine ni wa Al Jazeera, kuna wengine ni wa CNN, kuna wengine ni wa BBC, kuna wengine ni wa 4, yani waandishi Reuters, wengine waandishi wa habari wa kila aina.
Eh. Ndio. Mhm. Mm.
Lakini pia umo umo wako pia paka waandishi wa habari ambao ni wazungu.
Mhm.
Hawa kazi yao kubwa ni kuhabarisha dunia ifahamu kila ambacho kinaendelea nchini Kenya, na ndio kazi yao kubwa, wanakuja kutumika kama ushahidi pale ambapo serikali inapokwenda kinyume kukandamiza waandamanaji ama kuua waandamanaji. Ni kazi ya waandishi wa habari.
Yes.
Tofauti sana waandishi wa habari wako wa huko kwenu Mwakilembe, huko kwenu wewe, wao kazi yao kubwa ndio hizo, umbea, udaku na nini.
Mm.
Usije nazungumzia waandishi wa habari wanaojitambua wa Kenya.
Mhm.
Sizungumzii waandishi wa habari wa huko kwenu wewe Mwakilembe, nazungumzia wa Kenya.
Mm.
Kwa bahati mbaya sana na wenyewe pia wamekutwa na dhahma hiyo ya kupigwa mabomu ya machozi, ya kupigwa mabomu risasi. Na maandamano ya mwisho hivi juzi hapa tumeshuhudia mwandishi wa habari mmoja alikuwa amepigwa risasi ya tumbo.
Mm.
Na kama hiyo haitoshi, kuna mmoja alipigwa risasi ya tumbo tena wazi wazi kabisa. Kuna polisi mmoja wazi wazi kabisa alimpiga mwandishi wa habari risasi ya tumbo, alafu akapanda kwenye gari wakatokomea.
Mhm.
Kwa hiyo waandishi wa habari pia wamekuwa ni wahanga pia ndani ya Kenya, wamekuwa pia ni watu ambao wanalengwa sana.
Mm.
Sijajua kwa nini serikali inaogopa waandishi wa habari
Mhm.
wakati wao ni watu wa kulindwa, na hiyo pia ni moja ya sifa mbaya na uchafua sana utawala bora unaofuata sheria, uchafua sana sana. Hata hivyo, Kenya haiwezi kuwa taifa la mfano wa kuigwa mpaka hapo ilipo, na Kenya imeshachafuka vya kutosha.
Mhm.
Kwa hiyo usitegemee kwamba Kenya itakuwa ni nchi si inaongoza kwa demokrasia Afrika. Hakuna, haipo. Ipo nafasi ya 15 barani Afrika kama taifa lenye demokrasia chafu barani Afrika.
Mm.
Kwa mwalimu, jana sasa waliandamana waandishi wa habari nchini Kenya, waliandamana kupinga mauaji, kwamba serikali ya William Ruto imejihusisha na mauaji ya waandishi wa habari tangu maandamano yatokee, kitu ambacho kimeichafua sana serikali ya Kenya, kimeichafua sana William Ruto.
Mm.
Polisi wake hawa wamekuwa wakiua mpaka waandishi wa habari
Mhm.
ambao wanatakiwa walindwe ulimwenguni kote. Na visa vya namna hii vya kuua waandishi wa habari sio tu Kenya, Mwakilembe, miaka 20 sasa waandishi wa habari wamekuwa hawako salama sana katika uwanja wa vita, hawako salama kabisa.
Mm.
Wao kazi yao kubwa ni kuripoti, ila hatujui ni kwa nini sasa wamekuwa wakiuawa.
Mm.
Kwa nini wasijifunze kwa Vladimir Putin
Mm.
ambaye yeye amewalinda sana waandishi wa habari na aliwapiga marufuku kwamba jamani, chonde chonde, mimi siwezi kuwalinda, siwezi kuwalinda kabisa waandishi wa habari, na waomba msisogelee katika uwanja wa vita. Hivi vita ni tofauti sana na vita vya Iraki ama Syria, tofauti sana na vita vya Kongo, tofauti sana na vita vya Sudani.
Mm.
Vita vya uhakika, vita vyenyewe kabisa ni vita vya Urusi na Ukraine.
Mhm.
Kwa waandishi wa habari, kwa kweli Mwakilembe, katika upande uwanja wa vita nchini Urusi ni mmoja kama sio wawili au hawapo kabisa, isipokuwa jeshi lenyewe ndio huwa linatoa taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo Mwakilembe wameandamana hapo nchini Kenya. William Ruto pia, ukiachana na hayo Mwakilembe, waandishi wa habari,
Mm.
kwa kuwakumbusha tu wananchi ya kwamba ama raia wanaotufuatilia ndani ya ukuu wa Mwafrika, baba wa kivita na historia ya dunia na maeneo mengine, ufahamu tu ya kwamba amejitahidi kufanya mabadiliko kadha wa kadha na kutangaza awamu nyingine tena ya mawaziri wengine 10 ndani ya Kenya, lakini wengi wakiwa wamejirudia na wengine wakiwa ni wapinzani na wengine wamekuwa ni watu wapya kabisa katika baraza hilo, lakini bado Wakenya wamesema kwamba Ruto ni mmoja ya kiongozi ambaye ana utani sana, ana utani sana sana.
Mhm. Kwa nini?
Kwa hiyo wamesema ana utani usio wa kawaida,
Kwa nini?
yaani kwa sababu ameweka wapinzani, huo ni utani Mwakilembe.
Eh.
Kwani Gen Z walimwambia Ruto aweke wapinzani? Kwani Mwakilembe Gen Z walimwambia Ruto? Alafu pia kingine kwamba amerudisha watu karibia 6 wale wale, baraza lile lile ambayo inapigwa kelele na Gen Z, karudisha watu wale wale alowatumbua kule juu, mwanasheria mkuu kamrudisha, si nani kamrudisha.
Mm. Mhm.
Sasa huu ni utani ambao wasema Kenya hawezi kuvumilia, na mbali na kwamba wengi nyie mnaona kabisa wazi kabisa kwamba Ruto anafanya jukumu kubwa sana, lakini bado vijana wa Gen Z wameendelea kumfundisha Ruto adabu na namna kuwa kiongozi bora. Wamesema Ruto is just joking. Kwa hiyo hawataweza kumvumilia na utani wake ambao ameendelea kuufanya na kuweka watu ambao wengine pia hawana sifa ndani ya baraza hilo.
Mm.
Kwa hiyo pia vile vile kwa kumalizia, Mwakilembe, wamemtuhumu sana ndugu yako mzee wako huyu ambao unamsifu sana kama ni mzee wa shoka, anajitahidi, amepambana, lakini hana bahati yoyote ile. Odinga Raila Odinga vijana wa Kenya wanasema ni msaliti mkubwa na anatakiwa azeeke vizuri na ikiwezekana akae pembeni, na pia wakamuombea mabaya kwamba hata katika maana yeye anagombania huko wapi anagombania huko kwenye wenyekiti commission ya Umoja wa Afrika, wamesema afutwe na asichaguliwe na nafasi hiyo apewe basi January Makamba.
Mm. Eh. Mm.
Yupo January Makamba?
Yupo.
Yupo.
Ila kwa sasa sio waziri tena.
Hivi ni nani sasa hivi huko kwa uliko wewe Mwakilembe?
Ah, yupo tu sasa, hatujajua atakuwa nani, lakini kwa sasa amebaki na cheo cha ubunge.
Ni mbunge tu, sio waziri tena.
Hapana, kwa sasa hivi sio waziri tena. Yeye pamoja na Nape Nnauye, kuna bwana anaitwa nani yule wa huko Bukoba sijui, Maharage Chande naye pia eh.
Maharage. Kwani hao, kwa hiyo Mwakilembe ukiachia mambo hao unaozungumza ya kina Nape na mwenzake Daniel Makamba ya kwamba hawapo, lakini Wakenya walishauri basi kuliko nafasi hiyo ya Odinga ya kugombania wenyekiti wa Afrika, bora apewe January Makamba.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wakisikia tena January Makamba ametumbuliwa, itabidi Gen Z wa Kenya wampelekeze mtu mwingine.
Eh.
Kwa hiyo Odinga wanasema ni msaliti, amewasaliti wa Kenya, kwa pia hawamtaki, hawamuhitaji kabisa, kwamba anazeeka vibaya.
Mm.
Na mimi Mwakilembe nakwambia wazi kabisa kwamba kama ataweza kunisikia Raila Odinga ya kwamba muda wake umeshaisha, kama ilivyo kwa Joseph Biden, kama ilivyo basi kwa Odinga pia muda wake umeisha, umri umeenda.
Mm.
Na pia wamesema kwamba ile timu yake yote, wakina Martha Karua, wakina Kalonzo Musyoka na Odinga mwenyewe na wengine wote, timu yake yote, wamesema wote hawa ni wanakulaaniwa wakubwa na hatuwataki tena kwenye uongozi wowote ndani ya Kenya.
Mhm. Yeah. Mm.
Nadhani inabidi labda sijui waombe msamaha au sijui itakuwaje. Ndivyo wamezungumza Gen Z wa Kenya kuhusu kile ambacho kina, kwa sababu wameona kama wale ni wasaliti ambao hawafai kuwa viongozi ndani ya Kenya.
Mm.
Lakini mengine Mwakilembe ni mengine katika mengineyo ni pamoja tu na kwamba Ruto amefanya hivyo kuteua wapinzani, labda kupunguza miemko, kupunguza munkari ya vijana, lakini vijana hawa wamesema wao sio wanasiasa.
Mhm. Mm.
Okay, wao sio wanasiasa, na katika ligi yao hii, katika maandamano yao haya, katika harakati zao hizi, hawamhitaji mwanasiasa hata mmoja.
Mm.
Wanasema hii kazi wabaki nayo wenyewe, hawataki wanasiasa wa tabia za kimalaya malaya.
Okay. Mhm.
Alizungumza Julius